Ubunge Tundu Lissu anafikiri tutalia. Ameshatangaza leo kwamba kamwandikia mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwamba jimbo la Singida Mashariki liko wazi, mbunge Lissu hajaonekana bungeni. Tunamwambia Mheshimiwa Spika, wacha Lissu, chukua viti vyote hivi. Hana shida na ubunge, tuna shida na wananchi, tutaingia bungeni tu. Sijui mnanielewa jamani? Yaani wanatupa sababu zaidi za kufanya kazi. Vitu kama hivi haviwezi kutukatisha tamaa, vinatuimarisha katika dhamira yetu. Tunafanyiwa uonevu mwingi sana ndani ya bunge, tunafanyiwa mambo mengi, visa vingi. Hivi visa havituvunji moyo, hivi visa vinatuimarisha. Halima Mdee kafukuzwa, Lema kafukuzwa, Nassari kavuliwa ubunge, leo Tundu Lissu amefukuzwa. Visa tu wabunge hawa wanapata shida, hotuba zetu zinabadilishwa, mara zinachanwa, lakini hakuna hata siku moja kamati ya maadili inashughulika na mtu wa Chama cha Mapinduzi, inashughulika tu na wapinzani. Lakini sisi tunasema uonevu huu wanaotufanyia, wala hatuna sababu ya kuwatukana, wala hatuna sababu ya kupaniki. Tunacheka, tuna nini? Lakini dhamira ndani ya mioyo yetu inaimarishwa sana. Kila kiongozi wetu, kila mbunge wetu angesimama kuanza kueleza mmoja mmoja anafanyiwa nini, tungepata wakati mgumu sana kuwatuliza watu wetu. Hayo tunasema kesho yetu ni nzuri kuliko leo. Lakini ili kesho yetu iwe nzuri kuliko leo, lazima leo tufanye sana kazi ili uonevu huu ufike mwisho. Hao wenzetu wa Chama cha Mapinduzi wanafikiri watakaa kwenye viti vyao milele. Hasira ya kufukuza wabunge wetu, hasira ya kudharau mawazo yetu, hasira ya kuondoa michango yetu kwa mustakabali mwema wa nchi yetu, tutaimaliza kwa kupeleka wabunge wengi, kuondoa wingi wa CCM ndani ya bunge na kuiongoza serikali ya nchi hii. Na tunawaambia CCM tutaongoza serikali ya nchi hii kwa kujenga umoja wa kitaifa. Hatutaongoza nchi hii kwa kwenda kulipiza kisasi. Hatuna muda wa visasi. Na naomba wanachadema wote, kama tunataka kutengeneza Tanzania nzuri kesho, tusiwe na roho za visasi ndani mwetu wenyewe, ndani ya chama na hata nje ya chama. Tutamani kuongoza taifa hili, tukafanye mambo mema kwa Watanzania wote wa vyama vyote. Mungu atatupa baraka tukiwa na dhamira hiyo.